Marhaba bikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji popote pale mlipo wa ZBC pamoja na ZCTV. Leo ni siku maalum ambayo ni tarehe 6 mwezi wa Agosti mwaka 2013, tukiwa hapa katika kikao cha Baraza la Wawakilishi ambacho ni kikao hichi ni baraza la 8 la Wawakilishi, mkutano wa 12, ambapo hii tunasema kwamba ni kikao cha 40. Lakini kabla ya kuendelea na matangazo, nayokaribisheni hapa ni mimi mtangazaji wetu Hamis Faki. Tusikilize dua kutoka kwa Mheshimiwa Spika Pandu Ameir Kificho.
Mwenye rehema, mwenye utukufu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na ardhi, kwa kuomba iweke nchi yetu hii Zanzibar ikiwa ni miongoni mwa nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya himaya ya ulinzi wako mtukufu. Uibariki Zanzibar nchi ya amani na wote wanaishi humo wawe na upendo halisi na umoja. Utuepushe na tamaa mbaya, chuki na ubinafsi, na utulinde na maadui ambayo wanaitazama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jicho la husda. Umjalie Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi afya njema na maisha marefu, umpe hekima busara, ili akisaidia viongozi wenzake aweze kuongoza kwa haki na amani kwa manufaa na ustawi wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Amin. Dua ya kuliombea Baraza la Wawakilishi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwenye utukufu, muumba mbingu na ardhi, uliyeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabaraza mataifa, ili haki itendeke kufuata sheria kama vile upendavyo wewe. Twakuomba kwa unyenyekevu utupe busara sisi waja wako tuliokusanyika hapa tukiwa wajumbe wa hili wakilishi wananchi wa Zanzibar. Utuongoze daima katika kujadili mambo yote yatakayoletwa mbele yetu ili tuweze kushinda matatizo yetu kwa manufaa na ustawi wa nchi hii na watu wake. Amin. Haya, tukae.
Naam, wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia dua hiyo baada ya kumalizika kusomwa, ni kwamba itabidi tusikilize kwanza taarifa ya Spika.
Katibu.
Naam, kwa mujibu wa taarifa za hapa ni kwamba hati za kuwasilisha mezani ni kwamba Waziri wa Katiba na Sheria ni kuwasilisha mswada wa sheria wa kufuta na kuandika sheria inayohusu makampuni na jumuiya nyingine ya kuweka masharti madhubuti ya zaidi ya uratibu na udhibiti wa kampuni, jumuiya na mambo yanayohusiana nayo.
Taarifa ya Spika. Waheshimiwa wajumbe, mtakumbuka kwamba hivi karibuni, tarehe sikumbuki sawasawa, lakini kwenye mwezi wa 7 uliopita tulipata ujumbe kutoka Oman, ujumbe wa bunge la Oman wanaita Majlis Shura, ambao ulifika hapa Tanzania pamoja shughuli nyingine pale Tanzania bara, lakini hatimaye walipata nafasi pia wakaja hapa Zanzibar. Ulikuwa ni ujumbe wa wabunge jumla yao 17 na katibu. Ujumbe huu uliongozwa na Mheshimiwa Spika wa bunge hilo la Oman. Tukafanya mazungumzo marefu kidogo, lakini hatimaye baada ya kurudi nyumbani wakaleta barua rasmi kutoa pongezi kwa mapokezi, lakini pia vile vile kwa mazungumzo ambayo yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kutoa taarifa ya pongezi waliotuletea ambayo imetumwa kupitia kwangu ili niwape waheshimiwa wajumbe pongezi zetu tulizopewa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Oman. Barua inajieleza kama ifuatavyo. Honorable Pandu Ameir Kificho, Speaker of the Parliament of Zanzibar in United Republic of Tanzania.
Your Excellency, I would like to express my profound gratitude and appreciation to the warm and great hospitality accorded to me and the accompanying delegation during our visit to the United Republic of Tanzania, which has reflected the cordial relations that bind the Omani and Tanzanian people, and confirmed the depth of the consolidated bonds based on fraternity and affinity. I wish Your Excellency and the friendly people of Tanzania further progress and prosperity. Please accept, Your Excellency, the assurance of the highest consideration. Barua hii imeandikwa na Mheshimiwa Khalid bin Hilal Al-Maawali, Chairman of the Majlis Shura ya Oman. Naomba kuwasilisha kwenu salamu hizo za pongezi ambazo mwenyekiti wa bunge hilo ametuletea kwa ajili yetu. Naomba kuwasilisha salamu hizo. Asanteni sana. Katibu, tunaendelea.
Hati za kuwasilisha mezani.
Wa kuwasilisha hati mezani ni kwamba Waziri wa Katiba na Sheria, ambayo nilizungumza hapo mwanzo, lakini kwa sababu ya spika mwenyewe kwamba alikuwa na taarifa maalum kuitoa ambayo tayari ameshatoa ile salamu kutoka katika bunge la Oman.
Hati za kuwasilisha barazani. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Kwa hivyo sasa ile hati ya kuwasilisha mezani ni Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, ambapo ni mswada wa sheria wa kufuta na kuandika sheria inayohusu makampuni na jumuiya nyingine, kuweka masharti madhubuti zaidi ya uratibu na udhibiti wa kampuni, jumuiya na mambo yanayohusiana na hayo.
Mheshimiwa Spika, kwa idhini yako naomba kuwasilisha mswada wa sheria ya kufuta na kuandika sheria inayohusiana na makampuni na jumuiya nyingine na kuweka masharti madhubuti zaidi ya uratibu na udhibiti wa kampuni, jumuiya na mambo yanayohusiana na hayo. Naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Haya, huyo alikuwa Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, Waziri wa Sheria na Katiba, ambapo tayari ameshawasilisha.
Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Makazi, Maji na Nishati.
Lakini wakati huo sasa Waziri wa Ardhi, Makazi, Maji na Nishati Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Shaban naye anakuja kuwasilisha mswada wa sheria wa kurekebisha sheria mbalimbali za ardhi na mambo yanayohusiana na hayo.
Mheshimiwa Spika, kwa idhini yako naomba kuwasilisha mezani mswada wa sheria wa kurekebisha sheria mbalimbali za ardhi na mambo yanayohusiana na hayo. Naomba kuwasilisha.
Naam, hiyo tayari ameshawasilisha Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Ni zamu yake sasa Mheshimiwa Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko.
Na sasa Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko anasema na yeye pia atakuja kuwasilisha mswada wa sheria wa kufuta na kuweka sheria ya biashara ya Zanzibar namba 4 ya mwaka 1989 na kuweka vifungu vya kuimarisha biashara Zanzibar na mambo yanayohusiana na hayo.
Mheshimiwa Spika, kwa idhini yako na kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha mswada wa sheria ya kufuta na kuweka sheria ya biashara ya Zanzibar namba 4 ya mwaka 1989 na kuweka vifungu vya kuimarisha biashara Zanzibar na mambo yanayohusiana na hayo. Naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Mheshimiwa
Endelea na mswada mwingine.
Spika, kwa idhini yako pia naomba kuwasilisha kwa baraza tukufu mswada wa sheria ya kuanzisha sheria ya marekebisho ya usimamizi wa utoaji wa leseni za biashara na mambo yanayohusiana na hayo. Naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Naye Mheshimiwa Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Nasr Ahmed Mazrui
Tunaendelea.
Hoja za serikali.
naye ameshawasilisha. Sasa hoja za serikali ni kwamba Waziri wa Katiba na Sheria
Waziri wa Katiba na Sheria. Mswada wa sheria ya kufuta na kuandika sheria inayohusu kampuni na jumuiya nyingine kuweka masharti madhubuti zaidi ya utaratibu na udhibiti wa kampuni, jumuiya na mambo yanayohusiana na hayo kusomwa kwa mara ya kwanza.
Waheshimiwa wajumbe na waheshimiwa mawaziri, kabla sijawakaribisha mawaziri ambao wanataka kutoa hoja ya kusomwa miswada kwa mara ya kwanza, Labda nieleze jambo moja dogo tu kuhusu utaratibu. Tunapowasilisha miswada hii kusomwa kwa mara ya kwanza, tunachotakiwa tukiseme, waheshimiwa mawaziri, ni kusoma yale maelezo marefu ya mswada huu na kumalizia kwamba unaomba kusomwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo twende kwa utaratibu huo ili ifahamike huo mswada wenyewe ni hasa upi unaowekwa mbele ya baraza hili kwa kusomwa kwa mara ya kwanza. Na baada ya hayo basi, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Naam, sasa Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, Waziri wa Katiba na Sheria, ndio anakuja kuwasilisha huo mswada ambao tayari Mheshimiwa Spika ameuzungumza na yeye mwenyewe kama alivyozungumza kusoma kwa mara ya kwanza.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba sasa mswada wa sheria ya kufuta na kuandika sheria inayohusu kampuni na jumuiya nyingine kuweka masharti madhubuti zaidi ya uratibu na udhibiti wa kampuni, jumuiya na mambo yanayohusiana na hayo, sasa naomba usomwe kwa mara ya mwanzo.
Asante sana. Ni formality, mswada huo umeombwa usomwe kwa mara ya kwanza na tayari Mheshimiwa Waziri ameshaweka mbele yetu waheshimiwa wajumbe. Namkaribisha sasa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Makazi, Maji na Nishati.
Mheshimiwa Spika, kwa idhini yako naomba sasa mswada wa sheria wa kurekebisha sheria mbalimbali za ardhi na mambo yanayohusiana na hayo kusomwa kwa mara ya kwanza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, mswada umesomwa kwa mara ya kwanza mbele ya baraza hili. Tumalizie kwa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko kwa miswada yote miwili.
Mheshimiwa Spika, kwa idhini yako sasa naomba mswada wa sheria ya kufuta na kurekebisha sheria za biashara ya Zanzibar namba 4 ya mwaka 1989 na kuweka vifungu vya kuimarisha biashara Zanzibar, naomba mswada hayo kusomwa kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kwa idhini yako na kwa heshima na taadhima, naomba sasa mswada wa sheria kuanzisha sheria ya marekebisho ya usimamizi wa utoaji wa leseni za biashara na mambo yanayohusiana na hayo kusomwa kwa mara ya kwanza. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wajumbe, miswada hiyo imesomwa kwa mara ya kwanza na nategemea tumeipokea kwa ajili sasa ya kufanyiwa kazi na kamati zinazohusika. Asanteni sana. Tunaendelea.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa kwamba hapa ndio mwisho wa shughuli zetu kwa mujibu wa orodha wa shughuli za leo, na kwa hatua hii basi naomba kutoa taarifa kwamba hapa ndio mwisho wa shughuli zilizopangwa kwa ajili ya mkutano wa 12 wa Baraza la 8 la Wawakilishi wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa.
Naam, huyo alikuwa katibu wa Baraza la Wawakilishi Yahya Khamis Hamadi ambaye katoa taarifa hiyo kumaliza kwa kikao hicho, lakini tumsikilize Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wajumbe, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mkuu wa shughuli za serikali ndani ya baraza hili, naomba nichukue nafasi hii kusema mawili matatu ili akimaliza Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais basi iwe ni mwisho wa shughuli zetu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii, waheshimiwa wajumbe, kukushukuruni sana, kukushukuruni kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya kwa pamoja yetu kwa mashirikiano makubwa ambayo hatimaye tumefanikiwa kufanya shughuli zote ambazo zilikuwa zimepangwa katika mkutano huu, hasa hasa bajeti kuu ya serikali na bajeti ya wizara mbalimbali.
Lakini pia tumefanikiwa kwenda kwenye semina mbalimbali ambazo zilikuwa limepangwa kwa kipindi cha mkutano mzima huu. Mheshimiwa Wajumbe, kazi hiyo nzuri imefanikiwa kwa sababu ya mashirikiano makubwa ambayo tumeonyesha kati yetu. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye mara zote amekuwa yuko pamoja nasi katika kuona kwamba shughuli zetu hizi zinaenda vizuri, lakini pia pamoja na mnadhimu wa serikali Mheshimiwa Waziri wa Nchi ya Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Lakini kwa ujumla, Waheshimiwa mawaziri, mmeonyesha upeo wenu wa mashirikiano katika kutekeleza shughuli zetu. Hoja zilikuwa ni nyingi sana, nzito, zimetuchukua muda, lakini ninachoshukuru zaidi ni kwamba hakuna aliyeripuka na hatimaye akapanda mori. Tulikwenda kwa utulivu, kwa murwa, na hatimaye tukafanikisha shughuli hizo. Na kwa upande wa waheshimiwa wajumbe wengine kwa ujumla, nao pia mlitupa mashirikiano makubwa sana katika kutekeleza shughuli hizo. Tulijaribu kwa kiasi kikubwa kupokea hoja mbalimbali ili tuone kwamba serikali tunaisimamia vyema na kutoa maelekezo yanayofaa kabla hatujatoa idhini ya maombi ya makadirio mbalimbali ambayo yaliletwa mbele yetu kuwa ni sehemu ya matumizi pamoja na mapato kwa wizara mbalimbali. Lakini kazi hiyo nzuri isingefanikiwa kama si kwa mashirikiano makubwa sana ambayo wenzangu Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wawili wa baraza walinipa muda wote wakati wa kufanya shughuli zetu hizo. Hapana shaka nisingemudu hata kidogo kufanya shughuli hizo peke yangu, na wao wakati wote walikuwa tayari ili kusaidia pale ambapo nilikuwa na dharura, ama kwa sababu ya shughuli nyingine, au wakati mwingine kama binadamu kupata kupumzika kidogo. Lakini utaratibu mzima huo wa shughuli zetu na mwenendo wote ulitengenezwa na kuratibiwa vizuri na katibu wa Baraza la Wawakilishi Yahya Hamis Hamad akishirikiana na watendaji wenziwe na wafanyakazi wote walikuwa tayari kwa muda wote ili kuwahudumia waheshimiwa wajumbe, kuona kwamba shughuli zetu za mkutano huu wa 12 zinafanyika vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Lakini ndugu zetu hawa waandishi wa habari waliomo humu ndani na hasa watu wa kamera, wakati wote wamekuwa wako pamoja nasi. Nadiriki kusema kwamba pengine kazi yao ilikuwa kubwa zaidi hata kuliko sisi, na maneno hayo mliyasema nyinyi waheshimiwa wajumbe kwamba angalau waheshimiwa wajumbe tunapata kutokatoka kunyosha miguu, lakini wao hawakupata nafasi hiyo. Muda wote wamekuwa ndani ya ukumbi na kuhakikisha kwamba wanaweza kukikava kikao chote kwa muda wote tangu tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka huu hadi leo hii tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo nawapongeza sana watu wetu wa kamera pamoja na waandishi wengine wote wa habari ambao wamekuwa wanashirikiana nasi katika shughuli zetu. Lakini kuna ndugu zetu wa tafsiri pale ambao nao wamesaidia sana kwa wale watu ambao hawawezi kusikia na wakati mwingine pia hawawezi kusema. Wamesaidia sana kutoa tafsiri ya shughuli zote zilizokuwa zinaendelea hapa kwa muda wote bila ya kuchoka. Nachukua nafasi hii pia nao kuwapongeza sana kwa shughuli hizo nzuri. Mara hii sikusikia malalamiko kutoka waheshimiwa wajumbe kama kuna watendaji wa serikali ambao walikuwa wanapaswa wawepo wakati wa shughuli zao kama walikuwa hawapo. Hata pale ambapo walikuwa wanahitajika wafike haraka sana, basi walifanya hivyo. Kwa mfano watendaji wa Wizara ya Biashara walikuwa hawana habari kama shughuli yao inaanza, lakini haraka sana walifika ili kuona kwamba waone kile kinachoendelea na wachukue nukta zote ambazo waheshimiwa wajumbe mlikuwa mnazisema katika maswali na hoja mbalimbali.
Mheshimiwa wajumbe, nitaka niseme hayo ili Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais akimaliza shughuli yake, basi mimi tena siwe na maneno mengine ila kuahirisha mkutano huu wa 12. Naomba sasa baada ya hayo, Mheshimiwa wajumbe, nikushukuruni tena kwa mashirikiano makubwa mliotupa. Sasa naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Pili, karibu.
Naam, sasa wapenzi watazamaji, imefika ile wakati wa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi kutoa ile hotuba yake ambayo kwa kawaida inapofungwa baraza basi yeye huwa anakuja kutoa ile heshima ya mwisho katika kuhutubia wajumbe pamoja na wananchi kwa jumla. Tumsikilize.
Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii adhimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana hapa katika mkutano huu wa 12 wa Baraza la Wawakilishi ambao unamalizika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mafanikio makubwa sana. Aidha, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuijalia nchi yetu kuendelea kuwa katika hali ya amani, utulivu, usalama na mshikamano, mambo ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Naomba pia kutoa pongezi zangu za dhati kwako binafsi Mheshimiwa Spika, pamoja na wasaidizi wako wote wakiwemo Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenyeviti wa baraza kwa kuendelea kuliongoza baraza letu kwa busara, hekima na ufanisi mkubwa kwa kufuata misingi ya kidemokrasia na kanuni za baraza. Pia napenda kuwapongeza wenyeviti na wajumbe wa kamati mbalimbali za kudumu za Baraza la Wawakilishi na wajumbe wote wa baraza hili tukufu kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa hekima na uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake thabiti na imara uliojaa hikma na busara na upeo mkubwa unaozingatia malengo na matarajio ya maendeleo ya nchi yetu. Sina budi pia kutoa shukrani nyingi kwa makamu wa kwanza wa Rais Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kwa kumshauri na kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuiongoza nchi yetu kwa misingi ya utawala bora. Vile vile naomba kuwapongeza sana mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na watendaji wote wa serikali kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao vyema kwa lengo la kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, aidha napenda kuwashukuru sana waandishi wa vyombo vya habari. Sisi sote hapa ni mashahidi jinsi waandishi wa habari katika baraza walivyoweza kufuatilia kwa makini mwenendo mzima wa matukio mbalimbali ndani na nje ya baraza, ikiwemo utoaji wa taarifa za hoja, michango na mijadala iliyojitokeza barazani na kuwafikia wananchi wetu. Nachukua nafasi hii kuvipongeza na kuvishukuru sana vyombo hivyo kwa kutekeleza vyema jukumu lao kuwapasha habari za baraza wananchi ipasavyo. Natoa pongezi za pekee kwa wakalimani wa lugha ya alama kwa kazi kubwa walioifanya katika kutafsiri mijadala kwa ishara ili kuwawezesha wananchi wetu wenye ulemavu wa kutokusikia kupata taarifa juu ya mijadala yetu ndani ya baraza. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa naomba nizungumzie juu ya tukio la msiba uliotupata nchini kwetu hivi karibuni. Taifa letu lilipokea kwa mshtuko na huzuni kubwa
Taarifa ya vifo vya wapiganaji wetu 7 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao wameuawa nchini Sudan baada ya kuvamiwa na waasi wa Darfur katika harakati za kusaidia kuweka amani nchini humo. Vifo vya wapiganaji hao ni msiba mkubwa kwetu sote. Ni dhahiri kwa wapiganaji wetu hao wameonyesha ujasiri na moyo wa uzalendo mkubwa kwa wananchi wa Tanzania na kwa bara la Afrika. Ni ukweli usiopingika kwa wapiganaji hao wamekufa kishujaa, na nimefarajika sana kuona kwamba mazishi yao yamepewa heshima zote za kitaifa. Katika tukio hilo la kuhuzunisha, walikuwemo pia wanajeshi wawili kutoka brigedi ya Nyuki ya Zanzibar ambao ni Sergeant Shaibu Sheikh Othman na Koplo Mohamed Juma Ali. Naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wananchi wote, na naomba wawe na subra katika kipindi hiki kigumu cha huzuni na maombolezo. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu pahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, wakati serikali imo katika hatua ya kutekeleza malengo ya maendeleo, hususan kutekeleza mikakati na sera ya matumizi na umiliki wa ardhi, juhudi kubwa zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha ardhi tulionayo inatumiwa ipasavyo na inatoa tija kubwa zaidi. Lengo la mikakati na sera za ardhi ni kutatua kwa uadilifu migogoro ya ardhi inayojitokeza mara kwa mara hapa nchini. Miongoni mwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa kuhusiana na suala la migogoro ya ardhi ni zoezi linaloendelea la usajili wa ardhi na kuhakikisha kwamba ardhi yote ya Zanzibar inasajiliwa na taarifa zake zinawekwa katika daftari maalum. Madhumuni ya zoezi hilo ni kuiwezesha serikali kupata taarifa sahihi za watu wote ambao wana haki ya matumizi ya ardhi. Pia hatua hiyo itaiwezesha serikali kupanga matumizi mazuri ya ardhi pamoja na kuweka kumbukumbu sahihi za wamiliki wa ardhi hizo nchini. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine ya kupunguza mrundikano wa kesi za ardhi, serikali imepanga kuanzisha mahakama za ardhi katika kila mkoa pamoja na kuongeza idadi ya mahakimu wa mahakama ya ardhi Unguja na Pemba ili kurahisisha na kuharakisha mwenendo wa kesi za migogoro ya ardhi ambazo zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku. Azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuwa na miji ya kisasa yenye huduma za aina zote. Katika suala la upangaji wa miji na matumizi ya ardhi, serikali inaendelea na zoezi la utayarishaji wa master plan ya mji wa Zanzibar na mpango wa mji wa Chake Chake. Lengo ni kuipanga upya miji hiyo ambapo suala la makazi, biashara, viwanda na maeneo ya michezo na mapumziko yamezingatiwa kwa kina, kwani maeneo haya yote ni muhimu kwa uchumi na afya za wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wananchi na viongozi kufuata taratibu za usajili wa ardhi ili kuhakikisha tunakuwa na matumizi mazuri ya ardhi pamoja na kupata ufumbuzi wa kudumu wa migogoro ya ardhi inayojitokeza mara kwa mara. Lakini pia ningependa kuwasihi watendaji wa Wizara ya Ardhi kutekeleza maagizo ya viongozi yenye nia ya kuleta usuluhu katika migogoro inayojitokeza, kwani wakati mwingine wanachukua muda mrefu kutekeleza maagizo hayo. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu sasa Zanzibar imekuwa ikitumia chanzo kimoja cha umeme. Hali hii imepelekea kupata malalamiko kutoka kwa wananchi pale inapotokea hitilafu za kukosekana kwa umeme au kupanda kwa gharama za huduma hiyo muhimu. Kwa msingi huo, serikali imetoa kipaumbele katika kutafuta chanzo cha nishati mbadala ya uhakika badala ya kutegemea chanzo kimoja cha umeme.
Hivyo, kwa kupitia wizara inayohusika, serikali inaendelea na utafiti yakinifu wa kupata nishati mbadala. Tunatarajia baada ya utafiti huo Zanzibar itaweza kupata chanzo kingine cha nishati mbadala na hatimaye kuwekeza katika uzalishaji wa nishati hiyo. Mpaka hivi sasa wamejitokeza wawekezaji kadhaa walioonyesha nia ya kuwekeza katika miradi ya umeme mbadala. Wapo waliojitokeza kwa miradi ya kutumia sola, wapo wa kutumia upepo, wapo wa kutumia takataka na wapo wa kutumia mawimbi ya bahari. Hivi sasa serikali inachunguza ni mradi wa aina gani utakuwa wa manufaa zaidi kwa nchi kiuchumi na kimazingira. Mheshimiwa Spika, hivi sasa tunakabiliwa na changamoto nyingi za uharibifu wa mazingira, na zaidi tatizo hilo limejitokeza kutokana na kuwepo kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi, maendeleo ya sekta ya utalii, ujenzi wa miundombinu na ukosefu wa miundombinu ya uondoaji wa takataka pamoja na uingizaji wa bidhaa chakavu za elektroniki na mifuko ya plastiki. Katika juhudi za kukabiliana na hali hiyo, serikali imechukua hatua za kuanzisha sera mpya ya mazingira ya mwaka 2013, mkakati wa Zanzibar kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kuweka kanuni za usimamizi endelevu wa maliasili zisizorejesheka, pamoja na kufanya mapitio ya sheria ya mazingira namba 2 ya mwaka 1992. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua hizo, serikali imekamilisha mwongozo ambao utaitaka kila taasisi kuwa na wajibu wa kutekeleza mipango yake kwa kuzingatia masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuzingatia umuhimu wa swala hilo, serikali inawashauri wananchi kupanda miti kwa wingi katika maeneo mbalimbali, hasa miti ya matunda na mazao ya biashara. Naomba kuwatanabahisha wananchi kwamba serikali haitamvumilia mwananchi yeyote atakayekwenda kinyume na taratibu za uhifadhi wa mazingira nchini, kwa sababu kama hatukuwa waangalifu katika kuyalinda mazingira yetu, nchi yetu itaweza kupata majanga makubwa. Mheshimiwa Spika, katika muktadha wa kuhifadhi mazingira na kumlinda mtumiaji, naomba kuliarifu baraza lako tukufu kwamba serikali kupitia taasisi zinazohusika imeweza kuangamiza tani 700 za unga wa ngano mbovu ulioingizwa nchini kinyume na sheria. Naomba kuchukua nafasi hii kuishukuru kwa dhati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Makamu wa Rais kwa mashirikiano makubwa iliyotupa kufanikisha uangamizi wa unga huo. Katika kuhakikisha kwa tunakuwa na mfumo madhubuti wa kusimamia ubora wa bidhaa nchini, serikali inaifanyia marekebisho sheria ya chakula, dawa na vipodozi ya mwaka 2006 kwa lengo la kudhibiti uingizaji na utumiaji wa bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawaagiza wafanyabiashara wote kuwa makini wakati wa kuingiza nchini bidhaa zao zisiwe zilizopitwa au zinazokaribia kupitwa na wakati na muda wake wa matumizi, pamoja na bidhaa mbovu. Serikali itachukulia hatua kali wafanyabiashara wote watakaokwenda kinyume na agizo hili, kwani ni wajibu wa serikali kuwalinda wananchi wasile vyakula vibovu vitakavyoweza kuwaletea madhara. Mheshimiwa Spika, katika kufanikisha utekelezaji mzuri wa masuala ya viwango vya bidhaa, serikali inaijengea uwezo taasisi ya viwango ya Zanzibar au Zanzibar Bureau of Standards ili iweze kuweka viwango vya bidhaa zinazoingizwa na kutengenezwa nchini. Azma hiyo inatokana na umuhimu wa kuepusha nchi yetu kugeuzwa kuwa jaa la kutupia bidhaa mbovu na zisizo na viwango na kulinda afya za wananchi wetu. Wizara ya Biashara inaagizwa kuona umuhimu wa kuzikagua bidhaa kabla ya kuingizwa nchini Kwani kumekuwepo na malalamiko kuwa Zanzibar ni njia ya kupitisha bidhaa mbovu. Taasisi ya Viwango ya Zanzibar inashauriwa kufungua ofisi nje ya nchi ili kuzikagua bidhaa zinazotaka kuingizwa nchini kabla ya kuingizwa nchini bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, kuhusu suala la kuendeleza zoezi la mabadiliko ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi sasa jamii imeshaunda mabaraza ya katiba ya wilaya na hatua za kukusanya maoni kupitia mabaraza hayo zinaendelea. Napenda kuwapongeza wajumbe wote wanaowakilisha mabaraza hayo kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuwasilisha mawazo yao kwa amani na utulivu. Hilo ni jambo la msingi sana katika kuhakikisha kwa Wazanzibari wanawasilisha maoni yao ya kikatiba kwa kufuata taratibu zilizowekwa kwa misingi ya kidemokrasia. Ni matarajio yetu kwamba ushiriki wa wananchi katika mabaraza hayo utakuwa na mafanikio na hatimaye tutaweza kupata katiba ambayo itakuwa na maslahi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu na wananchi wake. Hivyo wananchi wanaomba kutoa maoni yao kwa uhuru na uwazi bila woga. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine zinazochukuliwa kuimarisha demokrasia na utawala bora nchini, serikali inaendelea kuratibu vyema zoezi la uhakiki wa daftari la kudumu la wapiga kura kupitia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lengo la zoezi hilo ni kuwaandikisha wale wote wanaostahiki na kuwatoa wale ambao hawastahiki. Hili ni zoezi muhimu kwa maslahi ya kisiasa kwa wananchi wetu. Napenda kutoa wito kwa wananchi wote kushiriki kwa kikamilifu katika zoezi hilo. Katika kufanikisha zoezi hili kwa amani na utulivu, na wasihi wananchi wote kufuata sheria na taratibu za uandikishaji zilizowekwa, ikiwemo kuwa na ithibati zote zinazohitajika ili kuweza kuandikishwa bila ya kubughudha. Wananchi wanaonywa kutowafanyia hila au vurugu wananchi wenzao ili kuwazuia wasijiandikishe. Hilo ni kosa la jinai na mtu atakayebainika kufanya hivyo atachukuliwa hatua za kisheria. Mheshimiwa Spika, ni jambo la faraja kuona kuwa sekta ya uvuvi imezidi kuimarika kutokana na kuongezeka kwa shughuli za uvuvi wa baharini, na pia wananchi wengi wameanza kufuga samaki na mazao mengine ya baharini. Mafanikio makubwa yameweza kupatikana hasa katika kisiwa cha Pemba. Uchambuzi wa takwimu umeonyesha kwamba katika kipindi cha mwaka 2012-2013 sekta ya uvuvi imepata mafanikio makubwa matatu yafuatayo. Kwanza, idadi ya samaki wanaovuliwa imeongezeka kutoka tani milioni 28.8 hadi 29.4, sawa na ongezeko la tani 651 ambayo ni asilimia 2.3. Pili, wingi wa samaki wanaovuliwa umefikia jumla ya tani 908 umefikia jumla ya tani 9.8 kwa mwaka, ambapo Pemba imevuna tani 7.7 na Unguja tani 2.1 kwa mwaka 2012-2013. Tatu, mafanikio makubwa katika zao la mwani kutoka tani 13,000 mwaka 2011 mpaka tani 15,000 mwaka 2013, ikiwa ni ongezeko la asilimia 16. Mheshimiwa Spika, kwa jumla shughuli zote za kilimo cha mwani, uvuvi wa baharini na samaki wa kufuga zimeweza kusaidia kuongeza kipato cha wananchi sambamba na malengo ya mpango wa pili wa kupunguza umaskini pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2010-2015. Katika kuendelea kuyalinda mazalio ya samaki, tunawasihi wavuvi kuacha uvuvi haramu, kwani uvuvi haramu unaweza kusababisha uharibifu wa mazalia ya samaki na hivyo kupunguza idadi ya samaki baharini. Wavuvi wakumbuke kuwa wakivua leo waweke akiba ili waweze kuvua na kesho. Mheshimiwa Spika, hali ya sekta ya mifugo nayo imeanza kutoa matumaini yenye kutia moyo. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kuimarika kwa utoaji wa huduma za uzalishaji na utibabu wa mifugo, pia kujengwa kwa mitambo mipya ya gesi asilia 11, Unguja 8 na Pemba 3. Kukamilika kwa ujenzi wa mitambo ya mitambo hiyo kumepelekea kuwa na mitambo 24 kwa Unguja na Pemba iliyokwisha kujengwa. Mheshimiwa Spika, katika juhudi za kuwawezesha wananchi kiuchumi, serikali imetoa jumla ya mikopo 193 yenye thamani ya shilingi milioni 156 kwa kupitia mfuko wa kujitegemea. Aidha, serikali imetoa shilingi milioni 303 kwa vyama vya ushirika na vikundi vya wajasiriamali 199 kwa kupitia mfuko wa zaka. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha uratibu wa utoaji wa mikopo midogo midogo, serikali imeanzisha mtandao wa taasisi zinazotoa huduma za fedha kwa wajasiriamali wadogo. Mtandao huo unajumuisha taasisi mbalimbali zikiwemo WEDTF, Josefo, Benki ya CRDB, Changamoto, Meline SACCOS na Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima Zanzibar. Lengo la mtandao huo ni kubadilishana taarifa za wakopaji ili kuweza kutathmini idadi ya watu wanaofikiwa kwa huduma za mikopo na pia kuimarisha mashirikiano katika huduma zao. Hatua hii inasaidia kubainisha thamani na aina ya mikopo ambayo hutolewa na taasisi mbalimbali kwa wajasiriamali na namna mikopo hiyo inavyowasaidia wajasiriamali hao kuendesha maisha yao na kujikomboa kutoka kwenye umaskini. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha usafiri wa baharini, mnamo tarehe 10 Julai 2013 serikali imetia saini mkataba wa ujenzi wa meli ya abiria na mizigo na kampuni ya Daewoo ya Korea ya Kusini. Meli hiyo ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 1200 katika daraja tatu tofauti na uwezo wa kubeba mizigo yenye uzito wa tani 200 itakamilika ujenzi wake baada ya miezi 23 kuanzia Julai mwaka huu. Mheshimiwa Spika, hatua hii imekwenda sambamba na ukarabati wa jengo jipya la abiria katika eneo la bandarini kwa mashirikiano na mwekezaji wa kizalendo SS Bakhresa wa kampuni ya Azam Marine. Uzinduzi wa mradi huu umefanyika rasmi tarehe 8 Julai 2013. Serikali inatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa kampuni ya Azam Marine kwa mchango wao mkubwa katika kusaidia maendeleo ya shughuli ya usafiri kwa kuondolea bughudha wasafiri. Mheshimiwa Spika, tarehe 12 Januari 2014 nchi yetu inaadhimisha miaka 50 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kuwa ya aina yake na yatazinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein tarehe 15 Agosti 2013. Kwa lengo la kufanikisha sherehe za maadhimisho hayo, serikali inatoa wito maalum kwa wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi kwa pamoja na sekta binafsi kushirikiana na serikali ili kuzifanya sherehe hizo kuwa za kihistoria pamoja na kuzipa hadhi ya juu na ya kipekee. Sherehe hizo zitajumuisha mafanikio ya utekelezaji wa sekta zote za uzalishaji na utoaji wa huduma kwa kuonesha maendeleo yao ya miaka 50 ya mapinduzi. Madhumuni ya kufanya sherehe hizo yanatokana na haja ya wananchi wa Zanzibar kuelewa na kutathmini wapi walipotoka, walipo sasa na wapi wanapokusudia kwenda kwa mtazamo wa kuinua hali za maisha ya wananchi walio wengi na kuharakisha maendeleo ya nchi kwa jumla. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu wa 12 wa baraza lako tukufu, waheshimiwa wajumbe wa baraza walijadili na kupitisha bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2013-2014. Aidha, waheshimiwa wa mawaziri wamewasilisha miswada miwili ya sheria ambayo ina umuhimu mkubwa kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Mswada wa kwanza uliojadiliwa ni mswada wa sheria wa kutoza kodi na kubadilisha baadhi ya sheria za fedha na kodi kuhusiana na ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya serikali na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Madhumuni ya mswada huu ni kudhibiti mianya ya uvujaji wa mapato ya serikali na kuweka utaratibu mzuri wa kudhibiti ukusanyaji wa mapato. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Spika, katika kikao hiki cha 12, waheshimiwa waziri na wa wizara zote waliwasilisha hotuba za mapato na matumizi za wizara zao kwa mwaka wa fedha 2013/14, na waheshimiwa wajumbe walipata nafasi ya kuzijadili, kuzichangia kwa uangalifu, umakini na uadilifu mkubwa na hatimaye kuzipitisha. Waheshimiwa wajumbe walipata nafasi ya kuhoji kwa yale mambo ambayo walihisi hayakuwa bayana na yalihitaji ufafanuzi, na waheshimiwa mawaziri kwa mujibu wa kanuni za baraza walitoa ufafanuzi unaostahiki na hatimaye wajumbe walizipitisha bajeti za mwaka huu, ingawa baadhi ya bajeti hizo zilipita kwa mbinde. Hii imeonyesha umakini mkubwa uliokuwa nao wajumbe wa baraza. Naomba kusisitiza kwamba baada ya baraza kufanya kazi kubwa ya kuzichambua, kuzihakiki na kutoa mapendekezo katika bajeti za wizara mbalimbali, uongozi wa wizara zote kwa makini katika matumizi na usimamizi kwa mujibu wa malengo na taratibu za matumizi ya fedha. Waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu wanaombwa kusimamia kwa makini matumizi ya fedha za wizara zao zilizoidhinishwa na baraza hili. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wajumbe katika uchangiaji wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi walihoji juu ya uagizaji wa kuku kutoka nje ya nchi. Mjadala mrefu ulitokana na wasiwasi wa baadhi ya wajumbe hao wa uingizaji wa bidhaa hiyo utadhoofisha soko la wafugaji wa ndani na hatimaye kuwakosesha kipato wafugaji hao. Ukweli dhana hiyo sio kweli, kwani serikali inazingatia sana hali za wananchi wake, si wafugaji au wafanyabiashara pekee. Kabla ya serikali kufanya uamuzi huu, ilitafakari kwa kina swala hili na hatimaye kufanya uamuzi huo baada ya kuona kuwa haukuwa na madhara makubwa kwa wafugaji wetu. Hata hivyo, naomba kueleza kuwa serikali kwa muda mrefu hapo nyuma iliamua kuchukua hatua za kuimarisha ushindani wa kibiashara, lakini tatizo kubwa linalojitokeza ni kwamba mahitaji ya soko la kuku Zanzibar ni kubwa. Kwa hivyo, kwa kipindi hiki si vyema kuchukua hatua yoyote ya kubana uingizaji wa kuku kutoka nje ya nchi hadi pale soko la ndani litakapoweza kujitosheleza. Kwani tukichukua hatua hiyo ghafla, tunaweza kuhatarisha mahitaji halisi ya biashara katika sekta nyingine, hasa sekta ya utalii nchini. Mheshimiwa Spika, nawaomba waheshimiwa wajumbe wa baraza lako tukufu wasichukulie suala hili kuwa sawa na wenzetu wa Tanzania bara. Tukijilinganisha na wao kwa hali zetu tutakosea, kwani sababu zao ni tofauti na zetu, kwa sababu kwanza, wenzetu Tanzania bara wana wafugaji wengi wanaozalisha kwa viwango vinavyotakiwa. Pili, waliamua kuzuia uletaji wa kuku pamoja na mambo mengine kwa sababu ya maradhi, mambo ambayo uletaji wa kuku
Waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais anaendelea kutoa hotuba ya kufunga mkutano huu. Nawaomba tuzingatie hotuba hiyo na tumsikilize.
Mambo ambayo uletaji wa kuku wetu huwa inazingatiwa kwa kiwango kikubwa.
Mheshimiwa, endelea.
Na tatu, wananchi wetu wengi Hawawezi kumudu bei za kuku hapa nchini. Hii ni kutokana na gharama kubwa mno za uzalishaji. Kwa maana hiyo, serikali haikupuuza ushauri wa baadhi ya wajumbe wa baraza, bali itaendelea kufanya utafiti wa hali halisi ya biashara ilivyo ili tufaidike sote, wafugaji na walaji pia. Mheshimiwa Spika, kwa kuelewa wasiwasi wa wafugaji wa kuku wa ndani, serikali itaendelea kuangalia mwenendo mzima wa uzalishaji na uagizaji wa kuku ili kuhakikisha kuwa wafugaji wa ndani hawaathiriwi na suala hilo kama baraza lilivyoelekeza. Serikali itawasaidia wafugaji wetu ili wazalishe zaidi ili tuweze kupunguza uagizaji kidogo kidogo hadi pale tutakapojitosheleza kwa ukamilifu. Mheshimiwa Spika, baada ya kukamilisha kazi za awali za mradi wa e-government ikiwemo kutandika mkongo wa fiber optic, serikali inaendelea na kazi za kuimarisha teknolojia ya habari na mawasiliano. Kutokana na umuhimu wa suala hilo, hata wajumbe wa baraza walichangia sana juu ya haja ya kukamilisha mradi wa e-government. Hivyo, napenda kuchukua nafasi hii kuhakikishia wajumbe pamoja na wananchi kuwa serikali imekusudia kwa dhati kufanikisha mradi huu haraka iwezekanavyo. Madhumuni hasa ya mradi huu yanalenga katika kuendesha na kusimamia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika sekta ya utumishi wa umma ili kuhakikisha kwa usimamizi wa kumbukumbu za elektroniki pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano unatumika katika kuimarisha huduma za utawala bora. Mradi huu utaanzisha mfumo pamoja utakaotumiwa na taasisi zote za umma pamoja na kuweka mazingira mazuri ya utekelezaji wa jumla kwa mujibu wa dhana ya kuimarisha utoaji wa huduma za serikali zilizounganishwa kielektroniki. Mheshimiwa Spika, serikali ya mtandao kwa muda huu tulionao ni kitu cha lazima. Kwa msingi huo, naomba nitoe tahadhari kwa mafanikio ya mradi huu yatafikiwa sambamba na jamii kuweza kutumia vyema teknolojia ya kompyuta. Hatua hii itapelekea haja ya viongozi, watumishi wa serikali pamoja na wananchi kuchukua juhudi za makusudi kujifunza kutumia kompyuta, tukizingatia kwamba teknolojia hii inakuwa kwa haraka mno, na tusisite kujifunza hivi sasa, kwani tukijifunza baadaye tutakuwa tumechelewa mno na hivyo tutapitwa na wakati. Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia baraza lako tukufu kwa serikali inaendelea na juhudi za kuimarisha sekta za utoaji wa huduma ikiwemo sekta za maji safi na salama, afya, elimu na miundombinu. Kwa upande wa uzalishaji, serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa kuimarisha sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, viwanda vidogo vidogo, utalii na biashara nchini. Lengo kuu la juhudi hizi zinazochukuliwa na serikali ni kukuza uchumi na kupunguza umaskini katika nchi yetu. Napenda kuchukua fursa hii kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wajue kwamba tumemaliza mkutano wa baraza hili la 12 na hivyo ni vyema wakarudi katika majimbo yao ili kushirikiana na wananchi wao katika harakati za kuleta maendeleo kwa nia ya kuimarisha maelewano baina ya wananchi na wawakilishi hao. Pili, katika suala la ardhi, tunaomba wananchi na viongozi kufuata taratibu zilizowekwa katika suala la uhifadhi wa mazingira, umiliki na matumizi mazuri ya ardhi, pamoja na viongozi wa ngazi zote kuacha kabisa tabia potofu zinazochangia ongezeko la migogoro ya ardhi nchini. Tatu, kwa upande wa watendaji wakuu wa serikali, tunasisitiza uwajibikaji kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma na kuhakikisha utekelezaji wa malengo ya bajeti unaendeshwa kwa misingi ya uadilifu kama ilivyosisitizwa katika mkutano huu wa 10, mkutano wa 12 kwa azma ya kufikia matarajio ya wizara zetu. Agizo hili liende sambamba na utekelezaji wa sheria ya matumizi ya fedha za umma na tuepukane kabisa na mtindo wa utekelezaji wa kufanya kazi Kwa kutumia uzoefu au business as usual. Serikali itaendelea kuliunga mkono Baraza la Wawakilishi katika juhudi zake za kuwafichua watendaji wabadhirifu na wabinafsi na kuwachukulia hatua wanazostahiki. Lakini kuifanikisha kazi hii, lazima sote tuwe na sauti moja ya kuwafichua na sio wengine wa mawakili wa kuwatetea wafichuliwa. Hata wakipenda kufanya hivyo, basi waujue ukweli wa hicho wanachokitetea na sio kuwapotosha wananchi. Mheshimiwa Spika, kabla ya kumaliza hotuba yangu, ningependa nieleze machache kuhusu swala zima la amani na utulivu katika nchi yetu. Nalisema hili kwa sababu kila mmoja wetu anafahamu umuhimu wa amani kwa nchi yoyote ile, sio hapa nyumbani tu. Kwa maana hiyo ndio sababu mataifa mbalimbali huwa makali wakati nchi zao zinapohatarishiwa utulivu na amani yao. Hivi karibuni amejitokeza kiongozi wa kidini kutoka nje ya visiwa hivi na kuanza kupita misikitini kwa lengo la kutoa mihadhara ya uchochezi dhidi ya serikali na viongozi wake, mihadhara ambayo ilikuwa ya kuwapotosha wananchi. Kitendo hicho kwa kweli ni cha kusikitisha na hakikuwa cha kiungwana na kinakwenda kinyume na maadili ya dini yenyewe ya Kiislamu, licha ya kuhatarisha amani na utulivu uliopo. Lazima ifahamike wazi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika suala la kudumisha amani haina stahimala wala muhali. Haitosita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi kwa kikundi au mtu yeyote atakayeonekana kujiingiza kwa njia moja au nyingine katika kuchezea amani yetu. Serikali itailinda amani ya nchi na wananchi wake kwa gharama yoyote. Mheshimiwa Spika, Zanzibar haina mgongano wowote wa dini wala waumini wa dini zozote, endapo viongozi na waumini wake watafanya ibada zao kwa kufuata sheria na taratibu za nchi zilizowekwa. Kwa mnasaba huo, serikali haitakubali kuna kiongozi wa dini kufanya mahubiri yanayoelekeza sura za uchochezi zinazopelekea kuondoa utulivu badala ya mshikamano wa raia wote. Hivyo serikali inalaani vitendo vya humuburi ya aina hiyo, hususan kitendo cha kiongozi huyo kufanya mihadhara ndani ya misikiti kadhaa hapa nchini kwa lengo la uchochezi. Katu hakitavumiliwa na serikali haitahofu kutupiwa lawama kwa hatua zitakazochukua dhidi ya watu wa aina hiyo. Hii ni kwa sababu sote tunafahamu kuwa amani na utulivu tulionao umepatikana kwa gharama kubwa. Hapa ningependa kuwaasa wananchi wasiunge mkono viongozi wa aina hiyo, kwani hawaitakii mema nchi yetu na wanataka kuturejesha nyuma katika hali ya uadui, uhasama miongoni mwa jamii yetu. Kitendo cha mhubiri huyo kuleta uchochezi nchini mwetu kupitia misikitini ni kutusababishia kutokea kwa vurugu nchini, ambapo hatimaye ni sisi wenyewe ndiyo tutakaoumizana. Mhubiri huyo amekaanga mbuyu na kuachia wenye meno watafune. Zikitokea vurugu na ukosefu wa amani nchini, tutakaoumizana ni sisi. Yeye atakuwa hayupo wala mkewe na watoto wake. Na wasihi sana wananchi wasiyafuate mahubiri hayo. Mheshimiwa Spika, zimepatikana taarifa kuwa kuna kikundi cha watu kimeanzisha utaratibu wa kupita katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba na kuwahodi wananchi kuwa ni wafuasi wa chama gani, CCM au CUF. Wamekuwa kama wanajaribu kufanya sensa ya kujua katika maeneo hayo kuna wanachama wangapi wa CCM na wangapi wa CUF. Mheshimiwa Spika, nachukua nafasi hii kuwaeleza wananchi wote kwamba serikali haina habari na zoezi hilo na wala haijatoa agizo la kufanyika kwa sensa hiyo. Hivyo ninawaomba wananchi wasikubali kushiriki katika zoezi hilo ambalo halina baraka za serikali. Aidha, ningependa Kukionya kikundi hicho kuliacha zoezi hili mara moja, kwa sababu serikali haiendeshi sensa ya aina hiyo. Mheshimiwa Spika, katika suala hili ningependa kuomba masheha wote Unguja na Pemba kulifuatilia suala hilo kwa karibu na kuhakikisha kuwa zoezi hilo halifanyiki katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, katika mikutano kadhaa ya baraza na hasa katika mkutano huu wa bajeti, jambo moja limekuwa likijitokeza sana, nalo ni matumizi ya taarifa na nyaraka za serikali ambazo baadhi yao ni za siri. Kuhusiana na suala hili, kwanza nitangulie kueleza wazi kuwa serikali inaelewa na kuthamini kuwa msingi mmoja wa utawala bora ni uwazi, lakini naamini kuwa waheshimiwa wajumbe wote watakubaliana nami kuwa uwazi hauna maana kuwa hakuna utaratibu tena wa kupata taarifa na nyaraka za siri za serikali, na wala haina maana kwa ni ruhusa kwa kila mwenye taarifa ya serikali au hata taarifa za mtu binafsi azisambaze kwa kadri apendavyo yeye, kwani kwa upande wa pili, moja ya msingi mkuu wa haki za binadamu ni haki ya faragha. Tumeshuhudia mara kadhaa waheshimiwa wajumbe wa baraza hili wakilalamika wakati kwa taarifa zao binafsi kama zile za maslahi yao kuwekwa hadharani bila ridhaa zao. Hivyo naomba kutanabahisha kuwa kwanza, kwa mujibu wa sheria ya kinga, haki na fursa ya Baraza la Wawakilishi namba 4 ya mwaka 2007, hasa kifungu cha 9, inaelezwa wazi kuwa ni haki ya wajumbe kupata taarifa kutoka serikalini, ili mradi taarifa hizo hazizuiliki kutolewa kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 19 cha sheria hiyo. Hata hivyo, kifungu chenyewe cha 9 cha sheria hiyo ya kinga, haki na fursa baraza kinaeleza wazi kuwa wajumbe wana haki ya kupata taarifa kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na sheria yenyewe, sheria nyingine za nchi na taratibu za serikali za kupata taarifa. Miongoni mwa taratibu zilizowekwa na sheria ya kinga ni kwa taarifa kutolewa na ofisi ya mhusika wa baraza au kwa kamati. Aidha, kama mjumbe anataka taarifa kutoka katika taasisi ya umma na kama taarifa hizo si za matumizi ya jumla ya umma, utaratibu uliopo ni kwa kupitia ofisi ya baraza. Mbali ya sheria hiyo ya kinga kuweka taratibu zilizoeleza, naomba niwatamahishe watumishi na watendaji wa taasisi za umma kwa sheria ya siri za serikali namba 5 ya mwaka 1983 chini ya kifungu cha 5 cha sheria hiyo imeweka bayana kuwa ni kosa la jinai kwa mtu yoyote kutoa taarifa za serikali ambazo ama amekabidhiwa au amezipata kwa sababu ya kazi au wadhifa wake kwa mtu asiyehusika. Adhabu ya kosa hilo ni kifungo kisichozidi miaka 12 bila ya faini. Mheshimiwa Spika, sio nia wala madhumuni ya serikali kuficha au kuzuia taarifa za uovu wowote unaofanywa na mtendaji yeyote wa serikali, bali inachosisitiza ni kufuatwa kwa taratibu. Serikali inaamini kwa sheria na mataratibu zilizopo kwa waheshimiwa wajumbe kupata taarifa wanazohitaji zinatoa fursa ya kutosha kufanya hivyo kihalali bila ya kuvunja sheria wala taratibu zilizopo. Bila kufuata taratibu yatajitokeza mambo kadhaa kama tulivyoanza kuyaona. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na taarifa kutolewa nusu nusu au za upande mmoja, ili mradi mjumbe ajenge hoja anayopenda yeye, na hivyo kuwapotosha waheshimiwa wajumbe na wananchi kwa jumla. Aidha, baadhi ya taarifa zinapotolewa upande mmoja zinahatarisha maisha na usalama wa baadhi ya watendaji kwa kuonyesha kama kwamba wao ndio waliotoa uamuzi wakati wanafanya hivyo katika kutekeleza majukumu ya kazi zao. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu Tunaoahirisha leo, yule maswali 104 ya msingi na maswali 246 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wawakilishi na kujibiwa na waheshimiwa mawaziri husika. Nawapongeza sana waheshimiwa wajumbe kwa kuja na masuala mazuri yenye lengo la kujenga zaidi na kuimarisha uwajibikaji wa watendaji wa serikali. Aidha, nawapongeza waheshimiwa mawaziri kwa majibu yao ya kina ambayo hatimaye yaliwaridhisha waheshimiwa wajumbe wa baraza lako tukufu. Mheshimiwa Spika, ikiwa tunaendelea kutekeleza ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba tuendelee kuimarisha amani na utulivu iliyopo nchini kwetu ili tuweze kunufaika na neema alizotujalia Mwenyezi Mungu pamoja na kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kuwa hapatokuwa na kikao kingine cha baraza kwa kipindi hiki cha karibu, naomba pia kuchukua nafasi hii kutoa mkono wa Eid al-Fitri kwenu wajumbe wa baraza hili tukufu na wananchi kwa jumla, na kutakieni kila laheri na baraka katika sikukuu hii adhimu ya Eid al-Fitri. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi, wajumbe wa baraza lako, watendaji wote wa Baraza la Wawakilishi wakiongozwa na katibu wa baraza, waandishi wa habari na wananchi wote kwa mashirikiano yao makubwa katika kuliendesha baraza letu kwa mafanikio. Ni matarajio yetu kwamba wananchi wataendelea kuwa karibu nasi katika kuimarisha demokrasia na utawala bora pamoja na maendeleo ya taifa letu. Nawatakia safari njema na ya salama waheshimiwa wajumbe wote ya kurejea majumbani mwao. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naomba kutoa hoja ya kuliahirisha baraza lako tukufu hadi siku ya Jumatano tarehe 9 Oktoba 2013 saa 3 barabara za asubuhi panapo majaliwa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Na wapenzi watazamaji, hiyo ndio ilikuwa hotuba ya Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi ambaye ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ambaye ndio mkuu wa shughuli za kiserikali, ambaye kwa ufupi tu alipoanza hotuba yake alitoa ile pole au msiba ambao uliwakuta wale wanajeshi wa Darfur. Akazungumzia kuhusu masuala ya usajili wa ardhi, kuhakikisha kwamba wanaomiliki ardhi wanamiliki kihalali, suala la umeme, kupata umeme mbadala, watu wa mazingira vile vile lazima kuwe na uangalifu katika kupanda miti na kuepuka nchi kuwa jangwa. Akazungumzia kuhusu habari ya rasimu ambayo amepongeza namna Wazanzibari walivyowasilisha maoni yao bila ya woga. Kuhusu daftari la wapiga kura vile vile akawataka wananchi wale ambao tayari wametimia umri kuhakikisha kwamba wanakwenda ili kuepuka usumbufu wakati wa upigaji huo kura. Na tumsikilize Mheshimiwa Spika hivi sasa anaendelea na mazungumzo kidogo katika hili baraza.
Nimepokea maombi kutoka kwa waheshimiwa wajumbe mbalimbali. Kuna maombi kama matatu manne ambayo yana mwelekeo mzuri sana, kwamba kwa kuwa tumekaa katika mkutano huu wa 12 kwa muda mrefu, karibu kidogo miezi miwili, basi hapana shaka kama binadamu inawezekana tumekoseana hapa na pale, na si jambo jema kuondoka humu ndani ikawa mmoja na donge dhidi ya mwenzake au kati yetu. Kwa hiyo nimeomba nitoe taarifa na maombi kwenu waheshimiwa wajumbe kwamba yafaa basi sote hapa na pale kwa namna moja au nyingine tusameheane sana kutokana na mikwaruzo kwaruzo ambayo itakuwa pengine imetokezea kupitia ama shughuli zetu hizi au kwa namna yoyote nyingine ambayo ingeweza kutokezea binadamu wanapokuwa pamoja. Kwa hiyo naomba kwa niaba yenu niseme tu kwamba nawashukuru waliotoa mawazo hayo, na nakuombeni basi kila mmoja wetu sote, waheshimiwa wajumbe, watendaji pamoja na wenzetu wa habari, nao pia wametuomba radhi hivyo, ili tuweze kuwa pamoja na tusameheane yaliyopita yamepita, ili kutusafishia nia zetu, lakini pia saumu zetu ziweze kutakabiliwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, makofi haya yanaonyesha kwamba tunawafiki jambo hilo. Lakini pia nimeombwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo niwatangazie wale waheshimiwa wana michezo wanawake kwamba mazoezi yale yataanza siku ya sikukuu tatu. Hapana shaka ni matayarisho ya kwenda Arusha, lakini pia kuleta afya kwa wanamichezo hao. Mheshimiwa wajumbe, basi baada ya hayo sasa ni wahoji wale wanaokubaliana na hoja ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kuahirisha mkutano huu hadi tarehe 9 mwezi wa 10 2013 saa 3 barabara za asubuhi, wanyanyue mikono. Wanaokataa, waliokubali wameshinda. Waheshimiwa wajumbe, baada ya hayo basi na baada ya kukubaliana na kusameheana, sasa naomba kuahirisha mkutano huu hadi siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka huu saa 3 barabara za asubuhi. Wimbo wa Taifa.
Pamoja na ZCTV. Naam, wapenzi watazamaji, hapo ndio tumefikia tamati ya hichi kikao cha Baraza la Wawakilishi ambapo ilikuwa mkutano wa 12 Baraza la 8 ambao tulianza hapa kuwepo kutoka tarehe 12 mwezi wa 6 hadi hii leo tarehe 6 mwezi wa 8, na kikao hichi kimeahirishwa hadi hapo tarehe 9 mwezi wa Oktoba mwaka huu 2013. Nasi niseme tu kwamba kutokana na mashirikiano yenu ambao wananchi kwa muda mrefu mlikuwa mkishirikiana nasi katika kusikiliza changamoto zilizokuweko hapa katika Baraza la Wawakilishi kwa wajumbe wote takriban ambao walikuwa wakitoa michango yao, ni kwamba niseme tu kwamba wananchi bila shaka wamepata faraja kubwa kutokana na kikao kilivyokuwa jinsi kiko wazi na huru, na wakiwa wajumbe wakichangia na kusikilizwa kutokana na upande wa serikali na ile backbencher. Sasa niseme tu sisi hatuna budi kuwageni kutoka ukumbi huu wa Baraza la Wawakilishi huku Chukwani. Ni mimi mtangazaji wako Hamis Faki, na pamoja na wale wafanyakazi wetu wote tuliokuwa hapa tukishirikiana nasi hapa pamoja na Masingini huko na Karume House katika studio zetu za Mnazi Mmoja. Niseme tu kwamba kiongozi wetu hapa alikuwa Safia akituongoza katika matangazo haya. Ni kurejesheni huko katika studio za Mnazi Mmoja ili muendelee na matangazo mengine. Ramadhan Karim na Idi Mubarak. Asanteni.